Moja mbele kwa kwenye sehemu ya viwango, kuweka viwango vya nguo na ngozi, lakini hata kwenye woven pia tulishapiga hatua, lakini tumeweka maabara mbili kubwa, maabara ya textile ya nguo na ngozi, tutaenda kuiona hapo chini sasa hivi, lakini maabara pia ya packaging. Kwa hiyo si tu katika kuweka viwango, lakini pia kuhakikisha vitu ambavyo vinaingia au vinazalishwa nchini pia viko katika viwango hivyo. Kwa hiyo maabara hizi ni za kwenu, tuzitumie, zipo, tuna wataalamu ambao wapo, lakini pia ushauri wote ambao utahitajika katika maeneo hayo ya kuboresha material nini, tuko tayari kutoa ushauri huo. Tukihitaji wataalamu wetu sisi tunakuaga kwenda kuleta juzi wameenda kule kwenye maabara. Kwa tuko tayari kushirikiana na nyie, lakini pia hata kushirikiana katika kuboresha mifumo hii. Kama taasisi sasa hivi sisi ni ISO certified, maana yake tuna wataalamu pia kuboresha mifumo ambayo yako ndani ya taasisi, kuangalia areas za improvement. Tunapoenda huko nje pia wazungu wanaangalia sana hii taasisi, je, mifumo yake iko vipi, uzalishaji wake uko vipi, je ni ISO. Kwa hiyo wanaangalia mambo mengi kama anavyosema. Na changamoto kubwa imekuwa kubwa huko nje, hasa kwenye quality, lakini pia kwenye packaging imekuwa ni changamoto. Utakuta tuna bidhaa nzuri sana, lakini tukija kwenye packaging au finishing ya product inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunakuwa tunafeli. Tumegundua hili sana kwenye wajasiriamali. Wana changamoto kubwa sana. Wana bidhaa nzuri, utaenda nini, wana sabuni, scrub, lakini ikija kwenye packaging, ikija kwenye finishing tunafeli. Kwa imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana na nyie, lakini pia tuko kushirikiana pia katika maeneo mengine ya utawala kuboresha. Naweza kusema sisi taasisi ndani ya mwaka mmoja au miwili tumepiga progress kubwa sana. Kwanza katika kuboresha taasisi yenyewe katika mifumo, lakini kiutawala, lakini pia katika zile core functions za taasisi, maana yake ni maabara na udhibiti bora. Kwa hiyo hilo nayo tumepiga bora, lakini pia kwenye eneo la enforcement control mechanism, vyanzo vya mapato, taasisi kuanzia mwaka huu wa fedha imetolewa kwenye ruzuku ya serikali moja kwa moja. Kwa ni taasisi ambayo sasa hivi inajitegemea fully 100%. Kwa hiyo tumemake progress na nashukuru management wamekuwa ni watu ambao wana vision kubwa na wamekuwa na utayari wa kutaka kuona hayo matokeo makubwa. Wanasema wazungu wanasema if your dreams are not big enough that they don't scare you, maana dreams zako sio kubwa. Well, they have to scare you mwenyewe kwanza, ah, hapa nitafika. Ukiona nitafika tu ujue they're not big enough. Kwa hiyo hilo ni kubwa, lakini utayari wa management nalo ni jambo jingine kubwa sana. Strong management, strong leadership. Huko chini vitu vinaenda tu, lakini kushakuwa na strong management na leadership, chini mambo yanateleza tu yanaenda. Huko juu ni muhimu sana hii nguzo